Jina langu naitwa Levania Alex au Mama Misigaro toka Manispaa Kigoma Ujiji. Ni Kigoma humu humu, mwambie jirani yako ni humu humu. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Ujumbe uelekezwe upande wa mwanamke, namna alivyoumbwa. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu sana ambacho kinatisha dunia nzima. Kwa mwanamke hakuna mahali popote unapoweza kusalimika baba ukiwa na mama anayejielewa. Hiyo nguvu na uhodari bila mwanamke haipo. Tumeona namna gani vipi baba alivyosema. Kipekee namshukuru mke wangu, maana kwa kupitia huyu mke kazi inaenda. Hebu punga mkono. Baba abachimuka nibaga mtu ukebura chobwe ukamali binonko. Huyu baba mpaka anashukuru. Anafika kwenye kanda, kuna mama sema amina, mpaka anazunguka kanda kwa kanda, wilaya kwa wilaya, anatembea. Yuko mama huko nyuma. Baba anasema hakika Mungu asante kwa kunipa chombo kizuri, ufishe kisole ala kila hata. Sema amina. Na mpaka baba, ukisikia baba anasema asante, halafu kama kule kanataba kazi haziendi bila tabasamu. Mwinjilisti amesimama akasema, jamani, hii furaha mlionayo iende mpaka ninyi majumbani. Punga mkono kwa iende. Mwanamke ni ua, ua likikaa linazunguka zunguka, unaona tunatamani kuliangalia lile ua. Ndivyo alivyo mwanamke. Ndio maana hatukupewa sura za kiume. Imani shida. Tulipewa sura za kike ambazo sura ya mwanamke yeyote, jamani, kama umebeba hata na katoto ka kike, hebu kapige busu, mwambie mwa ubarikiwe mpaka ushangae. Sema amina. Imani shimwe. Maana ni kiumbe cha ajabu ambacho Mungu alijua hiki kikiwapo duniani vita hakuna, malalamiko hakuna, sijui magonjwa, waliojua nafasi zao. Maana Mungu alijua mwanamke atakaposimama sawa sawa, hawa wa baba usiku na mchana, yani hata mahali alipo anasema nimekawia kurudi nyumbani, kwa sababu kule hakuna kitu anachokiona cha kufurahisha tofauti na lile pambo lililoko ndani ya malango. Piga makofi na vigelegele. Sema amina. Hebu punga mkono. Sema amina. Sasa hapa wanakalisha siku ya wababa, wanakuwepo wababa wengine mule ndani, wengine mitaa imeshawachokesha, kipiga sura ya baba yani hata hamu huna. Kwa sababu gani? Hakuna mambo yanayoweza kunoga bila mama. Bila mama hayanogi. Hebu punga mkono. Hao, ngoja nikupeleke kwanza hapa. Hebu tuangalie kwenye ile Mwanzo. Mwanzo. Mama ujitambue, ujue kusimama. Daudi alipojielewa akasema Mungu, na jambo lolote linalotanguliza Mungu, ujue hiko kitu kimesimama imara. 2 Mwanzo 2 mstari wa 10. Imani shida. Mwanzo 2 mstari wa 10. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake. Maana Mwanzo alikuwa yuko peke yake. Nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adam ili aone awaiteje. Kila kiumbe hai jina lake alilokiita Adam likawa ndilo jina. Adam akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa, kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana. Akatoa ubavu wake Mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sema amina. Imani shida. Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanyaje? Wa kufanana naye. Alivyoona kule alikuwa peke yake, haikuwepo amani. Akasema wa kuweza kusababisha amani ni yule ambaye mwanzo alikuwemo. Nilimuumba mtu mke, mme na mtu mke. Mungu akasema, kwa jaribio hili la huyu kuwepo hapa, nimeona kama kazi zimefeli. Akasema nitafanya wa kumsaidia. Akaweka kwenye minyama, akaleta minyama wazuri. Ndugu yangu, ukikutana na kuna minyama mizuri kweli, mfano kama twiga limerefuka, shingo nzuri kabisa, halafu kikiachia utafikiri ni wale yani sijui likoje, yani ni nzuri, halafu likitembea linatembea. Adamu akasema hicho kaye. Kaletwa ngamia, pundamilia, kiangalia huku kimepanda namba 8 ya ukweli, kikipita wow. Lakini Adamu akasema hebu punga mkono. Wanyama wazuri wakapita, hakuonekana wa kufanana naye. Biblia inasema kwamba Adamu akalala. Mungu akachukua ubavu kwenye ule usingizi, kampiga nusu kaputi. Alipochukua ule ubavu akatengeneza. Yani mama, umetengenezwa wewe mara mbili. Mwanzo aliupa, lakini umefinyangwa sura mara mbili. Ndio maana mahali popote ulipopita mwanamke, wanaume wanabaki na vibration ya panda na kushuka. Ni chombo cha, hebu punga mkono. Hebu tikisa mkono, mwambie acha kujidharau wewe, ni chombo cha ajabu wewe. Sema amina. Adamu baada ya kuchukuliwa ule ubavu, aliposhtuka akapiga jicho hivi, ndugu yangu, yule baba aliweweseka, akasema je, nimekutana. Baba aliweweseka. Usione shida baba, kaona mwanamke yeyote aliyepita karibu na wababa wasigeuke kuangalia, basi wayahumiwe. Hebu punga mkono. Tikisa mama mwenzako, mwambie wewe ni kitu cha ajabu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Alipompiga jicho tu tayari tabasamu likaanza. Aliyekuwa na kunyazi akaanza kujieleza, oh, huyu ni nyama katika nyama yangu, huyu ni mifupa. Mwanamke ni chanzo cha furaha kwenye familia. Wewe ndiye sababu ya familia kukaa na furaha. Kila mwanamke, nataka nikwambie, adui lazima shambulie. Hebu punga mkono. Mwelewa mwinjilisti alichokisema. Ni maana haya, hii furaha chereko mpaka wapi? Hebu punga mkono. Ukiona leo watu wanatamani kuoa ngoma mbili mbili, kicheko kimekoma ndani, na baba anaishi kwa kicheko. Ndani ya kicheko atafanya chochote anachotaka watoto wake. Baba hatakimbia familia, kicheko kimo. Utikisa mama mwenzako, mwambie unajielewa au uko Nyachenda sokoni. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Aliwajua ya kwamba ili familia iishi kwa furaha inahitaji mwanamke, na ndio maana siku zote ndio maana Mungu anaamua kushughulika na mwanamke. Mwanamke akipona, kanisa limepona. Mwanamke akipona, nataka nikwambie yale majina mabaya mabaya kwenye malango yataisha. Hebu punga mkono. Watoto hawapati ada. Chunguza mama aliyeko kwenye yale malango. Hebu punga mkono. Imani. Hebu tuangalie kile kitabu cha Yeremia. Daudi Jua kusangula keye ni kupokea mfuko. Unakoze fulani kapokea mfuko, hajielewi, anajua kwamba aliletwa kwa ajili ya kula na kunywa. Una kazi. Mungu hafanyagi kazi za hasara dunia nzima. Mwanamke ili weje? Soma Yeremia, atakayewahi kupaona nisomee 31 mstari wa 22. Na mwanaume soma tu tena, mkinisomea wa baba tapenda. Msome. Soma baba yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamulinda mwanamume.
Ndio. Makofi na vigelegele. Jamani, aliyesoma ni mimi ni nani? Kwa uhakika wa mama, naomba nisome na mimi. 22:2 Anasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanaume. Mtu mwingine hapa nisome, labda yamkini ni Biblia yangu. Soma mtu mwingine. Wamama wote hatukuingia shule.
Nasoma kama ilivyo.
Soma mama kwa sauti na kishindo.
Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi?
Yes.
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Makofi na vigelegele. Kumbe Biblia zote ni nini? Ni sawa. Anasema hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda nani? Mwanaume. Hao ni mwanaume atamlinda mwanamke. Mwanamke atafanyaje? Atamlinda mwanamke. Mwanamke ni jambo jipya duniani ambalo Mungu alilolileta, lengo na makusudi makubwa kuachilia ulinzi juu ya mwanaume. Ndio maana nimekwambia hivi, hakuna hivi wanajihitaji hao. Wanajihitaji hao wa baba. Jeshi mama. Hakuna uimara wa wakina baba. Na ndio maana nimewaambia ili jina wamejipa wao, kwa Mungu halipo. Hakuna uimara bila mwanamke kukaa nyuma. Mama akisimama kwenye nafasi yake, kazi yake ni kulinda. Maana yake mlinzi, hilo ni jeshi. Kisoma Isaya 68, baba nisome tena. Zaburi hiyo hiyo 68 mstari wa 11. 68 mstari wa 11. Nisome. Wamama punga mkono kama tuko pamoja. Alafu mwambie mama, akili yako isiwepo kule jikoni, iwe hapa. Tupatie maiki nyingine. Wa 11.
Zaburi ya 68 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Imani shimwe. Bwana analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa, sio dogo. Jamani, sio wanaume. Wanaume sio jeshi. Hebu punga. Sio jeshi. Eti jeshi imara kwenye andiko gani? Maanake kazi ya jeshi ni kulinda amani ya wananchi kwenye nchi. Sema amina. Na Mungu amekuweka kuwa mlinzi kwa ajili ya kuachilia ulinzi. Hivi kwenye lindo mlinzi akikosekana, nini kinachotokea? Si wizi? Na Mungu alijua tusiposimama tukalinda hawa wa baba, mwizi ataingia. Hebu punga mkono. Imani ishindwe. Bwana asifiwe. Leo wezi wapo hawapo? Alafu walinzi wako wapi? Wako wapi? Mwanamume atawacha wazazi wake, ataambatana na nini? Na mke wake. Leo tuna zaidi ya wake, sio mke ni wake. Akijisikia tu anafanya alivyo. Kweli pale siku na mwanamke. Na mwizi sio mwingine, ni mwanamke mwenzako.
Asante baba. Hebu punga mkono. Tumelala, tumekalia vilio. Kwa mama dada akasema, e Mungu, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi wewe ni kitu cha ajabu, na kama sio kama ni cha ajabu kinatafutwa ili kuvurugwa vurugwa. Sema hebu punga mkono. Wewe sikiliza nikwambie, ulipo mama ni shujaa, na huwezi ukapigana vita bila kufuzu mazoezi. Sema amina. Na hakikisha kabisa unakaa kwenye lindo. Lindo haingiliwi. Leo ulikuwa ni mama uliyefunga ndoa patakatifu, leo uko na pindogo, nyumba ndogo, imetoka wapi? Mlinzi amefanyaje? Amelala. Hebu tikisa mama mwenzako, mwambie unamulilia nani sasa? Acha tumtese na nyumba ndogo. Lakini wakati wa uumbaji Mungu aliumba mke na mume. Sasa leo ni wake wawili watatu, kanisani hawapo. Nataka nikwambie hawapo. Kama wapo, walinzi wako wapi wa kulitukanisha kanisa? Pia kanisa ni la bagore babili babili. Hey! Walinzi wameenda wapi? Maana kama ni mlinzi, silaha zote zipo. Na ndio maana Mungu akajua ya kwamba mwanamke anazo silaha zote. Sema amina. Hebu punga mkono. Hakuna baba anayejiweza mbele ya mwanamke. Sijui unanielewa? Ukaangalie kwenye Waamuzi 16 habari za Samson aliyetishia amani Wafilisti. Wakasema tumeshateseka kwa ajili ya mtu huyu, tunafanyaje? Wababa wakagundua sisi mitego yetu ni wanawake, tumtengenezee tudili ya Kadelila kama kembamba kama mama Misigaro chezea wewe. Hebu punga mkono, sema amina. Unafikiri vinavyotubabaisha vina nguvu kubwa? Unachokiona na kidharau hicho hicho kakatengenezwa kwa mama. Kanakojua kwamba nina silaha za kuangamiza ndoa za watu. Sema amina. Wakasema kwa Delila, Samson atakamatwa tu, maana na chinochu zetu afashwe. Uweze ukatumia silaha ambayo hujaifanyia kazi. Zote tunazo. Hebu punga mkono. Wamama, ndio maana Mungu anashughulika na wanawake. Mwanamke akipona, nyumba itakuwa na amani, na nyumba ikiwa na amani, baba, hili kanisa litajengwa, baba watakuwa wanalala hapa. Maana wanajua kwa kuchoka tunamenya wadushi kila ni hehe. Tutatiwa moyo, tutabembelezwa, tutapetiwa petiwa. Oh, haleluya. Tutapakwa mafuta tu. Imani. Hebu punga mkono. Kama kakatengenezwa, tutaiangalia baadaye. Kaliposukwa, baba alipoingia pale, wewe silaha moja ikafanya kazi. Sio nyingi. Daudi alimpiga Goliati. Kwa nini? Moja tu. Akasema sasa dawa ya Goliati anayetisha watu, ingia hapa. Hapa. Hapa ni tilo. Usingizi wa fofofo. Baba kaanza kujisema kama Adamu alivyojisema baada ya kuona sura ya mwanamke. Hebu tikisa huyo mama, mwambie upo hao waje mu mashamba, maana nilisomea kusanuku ni mama njeo. Kwa mama tikisa mkono. Baba akaanza kumficha ficha, akaficha, akaficha, akasema jamani, oh, mpenzi wangu mbona unanidhihaki? Unaniambia uongo. Kama mama kakazidisha silaha, kakapeleka silaha. Baba anasema oh, yani hapa penyewe sina namna. Akaeleza siri zote. Hebu punga mkono. Sikiliza. Unamlilia nani? Kule siri zako zote kule nje zimeshaenda.
Zize zagie. Wameshasema maneno magumu kule nje, sio wao ni Wadelila, maadui walioko kwenye familia. Tikisa jirani yako, mwambie usiwe Delila wangu wewe. Maana wakati mwingine unacheka naye unachati, kumbe ni Delila wako. Ndio maana Mungu anaamua kuamsha kila mwaka wa mama waangalie nafasi zao, kwamba kilio cha wamama kimefika. Nani akusaidie? Umebaki unapambana na wachungaji, hata kanisa umesila. Waache watoto wa mwanamke mwenzako, tatizo sio wao, ni wewe. Imaanishe hebu mtikise mama mwenzako, mwambie unaelewa. Maana nilikuwa naona wamama wako juu juu tu, nikasema hivi wanaielewa siku ya leo ni ya kumaanisha, ni ya kumaanisha na kuamua kurudi upya kwenye nafasi. Hello. Jehova apewe sifa. Ni jeshi kubwa, kazi ya jeshi, maadui lazima wadhibitiwe. Sasa tunaomba tuangalie kwanza kile ambacho Daudi alichokisema, nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako yashangaza sana, hakika moyo wangu unayatafakari. Sio mtu wa kawaida uliyemvaa Yesu katika maisha yako. Siri kubwa ya mtu ambaye anayeweza kusimama akafanyika kuwa mlinzi na akahakikisha vitu vyake vinakuwa salama ni mama ambaye ndani yake amelibeba neno la Mungu katika maisha yake. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwenye ile, nafikiri Wakolosai, tuangalie Wakolosai sura ile ya pili. Kolosai sura ya pili. Wakolosai mstari wa 16.
Mstari wa 16. 3:16.
3:16. Nisomee baba. Nisomee.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho, huku mkimwimbia kwa neema mioyoni mwenu.
Na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Yesu asifiwe. Anayeweza kusimama imara na kuhakikisha ulinzi unakuwa imara ni mwanamke ambaye ameliweka neno la Mungu ndani yake. Neno ni silaha kubwa ambayo inayoweza kusababisha ulinzi kwenye familia. Efeso 6:12 nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Katika Bwana. Mahali panasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kufanyaje? Silaha ndio inayoweza kusababisha kuangusha hizo roho ambazo ndani yake zinaweza kuleta shida. Maana yake siku zote shetani ni mwizi. Na hicho ndicho Mungu alichotaka kwamba wamama wasimame sawa sawa. Nenda kaangalie, kwa sababu ya wamama kukosa ndani ni heka heka, hawaeleweki, Ukristo wao hauna ushuhuda. Kwa sababu gani? Neno likikosa ndani ya mwanamke amepoteza Yesu ndani yake. Hebu punga mkono. Tuko tayari yaani kusimama na kuimarisha vyama vya mitaani, lakini sio vyama vya wamama kanisani. Tuna siku ya wanawake kwa ajili ya kuendelea kujifunza namna ya kusimama na familia yetu. Mimi naona hao waliovaa sare ndio wanaohudhuria kwenye umaki. Hilo kanisa linaenda wapi? Hilo kanisa litakuwa lini? Wamama wapo wapo. Hebu tikisa mama mwenzako mwambie, hivi wewe huku naelewa wewe? Hawaelewa. Yesu asifiwe. Wameibiwa, shetani ametuibia. Wamama wanabaki wao kule besa maboko lugulu. Ameiba Zetu amepeleka, lakini ulinzi wako utasababisha kanisa zilena. Leo nenda kaone ni kilio cha taifa, wizi wa watoto. Shetani ametupia watoto, shetani amewafanya watoto wetu wa kiume. Unatazamia kwamba niko hapa mwaka miaka miwili ijayo nitakuwa na mkamwana. Unaletewa mkamwana aliye na ndevu kama mtoto wako wa kiume, unacheka, hausemi. Yule ni jambazi amekwisha kuingia. Kizazi kinaelea, hakina nguvu ya kimungu. Imani zao ziko juu juu kama tulivyo wa juu juu. Mama aliye na nguvu ya kimungu ndani yake atasimama na kuhakikisha familia inakaa salama. Hebu punga mkono. Lazima ujue thamani yako na hiyo thamani uishi. Na haya maneno tunayoyasema na watoto wa kike walioko humu wasikie, na hata wewe mtoto uliyeko tumboni uliyekuja kuombewa hapa mwezi mmoja, sikia ya kwamba ukija duniani vita ipo. Hebu punga mkono. Sasa tusipoweza kukaa na silaha lazima tupigwe. Leo kuna wengine wana pressure. Ukishasikia tu pembeni, siku moja na mimi mume wangu alikuwa mfanyabiashara. Yaani wewe akiwa mfanyabiashara hana Yesu na mama humjui Mungu, mtakula wengi. Mdiabeshi. Hebu punga mkono. Mnakula wengi, sio wewe tu, mtakula wengi. Una Yesu, mtakula wengi. Maana kazi ya shetani ni kuhakikisha na iachilia familia huzuni, na kumbe sio kusudi la Mungu. Anajua familia ikifurahi, kanisa la Mungu litakwenda moto moto. Zaka, watu watatoa zaka kamili. Sema amina. Kanisa litatengenezwa kwa sababu ndoa ina amani. Ibada njema inaanzia wapi? Hebu punga mkono. Ukiimarisha ibada ya nyumbani, madhabahu itahutubiwa tena, watakuja Mr. and Mrs. na kusema sisi kwa ajili ya familia tulivyo navyo vyote ni mali ya Mungu, hatuna tulicho nacho kwa ajili ya familia. Kaiona familia moja inasema mimi na nyumba yangu, wako na mke wake tu, wako wanakumbatiana. Oh baby, mimi baba mchungaji na nyumba yangu tunataka tutoe gari kwa ajili ya mchungaji mstaafu. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Hawa watu ndani yao wana nini? Halimama helo imani shimwe. Lakini kama familia ikiwa na huzuni, hata mwenendo wa kanisa una huzuni, lakini sio hapa Nyachenda. Ninaiona furaha ya Mungu iko vizuri. Mjipigieni makofi na vigelegele. Imani shimwe. Mungu anakuja tu kuwaongezea zaidi namna mnavyoweza kuendelea kutembea katika Kristo. Imani shimwe. Neno likikaa ndani, mama anajielewa, anajua hivi tulivyo navyo tutafanya kwa ajili ya hivi. Ulinzi wa Mungu lazima usimame. Mungu lazima atatembea pamoja na nani? Na sisi. Hebu punga mkono kama tuko pamoja. Imani shimwe. Zaka itakuja original kwa moyo wa kupenda. Sio namna ya kusimama na kanisa, kanisa lipate raha. Wamama wanaojua kusimama na kanisa, adui hawezi kuja kuchezea kwenye madhabahu. Lazima madhabahu ina ulinzi kamili. Watu wanalia usiku na mchana, wanapishana kuja kwenye marindo. Maana amesema nimeweka maulinzi kwenye kuta. Lazima kanisa liwe na raha, lazima watu wajisikie kumtumikia Mungu kwa matoleo, maana ndani yao kuna furaha. Mama analinda kwenye nyumba yake na mpaka kanisa. Watu wanajua namna ya kumtolea Mungu sadaka. Sema amina. Inawezekana. Na wakati mwingine tumekuwa chanzo, tunawaliza wa baba yanaachiliwa. Wamama, ifike hatua nafasi zetu tuzijue, tuhakikishe kanisa linapata raha. Kona zote tunakuta ni kilio cha wababa wanalia, wamama wanalia, turekebike, wababa warekebike, kina mama turekebike. Tutauona mkono wa Mungu ukisimama, familia zetu zitasikia raha, kanisa litamuona Mungu. Naomba vijana wapite hapa mbele.
Vijana wa kike, wa kiume tangulia mbele, wa kike tangulia mbele, wa kiume nyuma yao. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Ni siku ya maombi. Ni siku ya maombi. Naomba mje vijana. Kama ni mtu umeshakuwa ni mwanamke, wewe utakuwa hapa kwa ajili ya kunani. Ndio. Namwambia tu Roho Mtakatifu tuko kazini. Omba. Unapoona hapa wanapendeza, shetani yuko kazini. Kazi yake ni kuharibu uumbaji wa Mungu. Kazi yake ni kuhakikisha anavuruga hiki kizazi kisiwe chenye kumjua Mungu na kumtii Mungu. Kisijue namna ya kumtumikia Mungu katika kumtolea. Kila kinashiriki kwenye mechi. Leo vijana wamekamatwa, wababa wa familia nao pia wamenyagwa. Yuko tayari hata familia isipate chakula, inakimbize kwenye mpira. Tumenyagwa. Mama anayejisikia kulia, sogea hapa mbele. Leo ni siku ya kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba. Na vijana.